Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kutoa elimu juu ya dhana pana ya uzalendo. Vile vile kipindi hiki kina jukumu la kukuhamasisha we ndugu Mtanzania, hususani mzalendo wa taifa hili, juu ya ujenzi na kusimama katika uzalendo wa taifa hili. Mtazamaji wa TBC1, nyuma yangu unaweza ukaona ni kiprefti ambacho kwa hakika kinavutia, kiko bize sana, kiprefti ambacho kiko katika eneo la Japanese katika manispaa ya Shinyanga. Manispaa ya Shinyanga toka ilipoingia serikali ya awamu ya tano chini ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli ni moja ya mikoa kadhaa za nchi ya Tanzania ambayo imenufaika kikamilifu kutokana na kuongezewa kwa bajeti ya maendeleo. Unaweza kuona barabara hii ya lami, lakini vile vile si kwa Shinyanga tu na mikoa mingine, lakini ninaisemea Shinyanga kwa sababu niko ndani ya Shinyanga. Kiprefti hiki ambacho nakiona ni eneo la Japanese katika manispaa ya Shinyanga. Kipindi unachofuatia siku ya leo ni mfululizo wa vipindi kadhaa ambavyo vinakwenda kuangaza juu ya sekta ya ushirika. Mtazamaji wa TBC1, muda si mrefu nakwenda kufanya mahojiano kwanza na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Shireku Bwana Lenis Jishanga, ambaye atakupa ushuhuda ni kwa namna gani ambavyo Shireku ilikuwa imeteteleka, lakini sekta nzima ya ushirika ilikuwa imeteteleka, lakini kutokana na uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa kizalendo, kwa hakika sasa tunaona Shireku pamoja na sekta nzima ya ushirika katika mkoa wa Shinyanga na hata Tanzania nzima inakwenda kuimarika. Lakini kubwa zaidi utamsikia mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Hajati Mama Zainabu Telack ambaye anakwenda kukueleza ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya tano imethibitisha kwa vitendo kuinua sekta ya ushirika. Vile vile hapo mwishoni utawashuhudia wakulima wa mkoa wa Shinyanga nao wakitoa ushuhuda ni kwa kiasi gani sasa wana matumaini na sekta ya ushirika. Lakini kubwa zaidi nikwambie mpenzi mtazamaji, hususan mzalendo wa taifa hili, haya yote yasingewezekana licha ya serikali kuu kuwa na dhamira, licha ya Wizara ya Kilimo kuwa na dhamira ambayo inaongozwa na wazalendo mahiri kabisa, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga akisaidiwa na manaibu wawili ambao kwa hakika wamethibitisha kwamba kwanza sekta ya kilimo ushirika wanaifahamu vizuri, Mheshimiwa Hussein Bashe na Mheshimiwa Omar Mgumba kwa hakika wametimiza majukumu yao, na ndio matunda haya sasa TBC1 kupitia Tanzania Mpya tunakuletea. Lakini pasina kamisheni ya maendeleo ya ushirika hapa nchini, yawezekana haya tunayoongea hapa yasingetimia, kwa sababu huyu ndio mhandisi wa ushirika Tanzania, huyu ndio mwenye roadmap, uelekeo mzima wa sekta ya ushirika Tanzania. Wako pale makao makuu jiji la Dodoma, na kamisheni hii inaongozwa na mwenyekiti mahiri kabisa na mwanaushirika Dr. Titus Kamani akisaidiwa na mtendaji mkuu wa kamisheni hii Dr. Benson Ndiege. Mtazamaji, kaa tayari na fuatilia kipindi cha Tanzania Mpya kutoka katika mkoa wa Shinyanga, ni katika kuangalia sekta ya ushirika.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Naitwa ndugu Renis Kulwa Jishanga, ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga Shireku. Ninatoka chama cha msingi ya Mkozi Mwalata, iko wilaya ya Kishapu, kata ya Ndoleleji. Kifupi mheshimiwa, mimi ninavyofahamu ushirika, ushirika ni jambo la msingi sana kwa sisi wakulima. Vile vile mimi kipindi mimi bado ni kijana, mzee wangu ndio alikuwa mjumbe mwakilishi ambao ndio wanzilishi wa Shireku. Mzee Jishanga Izengo, walikuwa kabineti ya kina mzee Shilingi, kina mzee Nkenyenge, kina mzee Edward Ngwani, kina Francis Solo Kahama. Historia ya ushirika, jinsi wazee walivyokuwa wanatupa historia ya ushirika, ushirika ni kitu ambacho wamekubaliana kama ni kundi la watu wamekubaliana kwamba tufanye kitu fulani ili tufikie lengo fulani. Lakini hapa katikati ilikuja ikaingia kitu kama vile siasa kwenye uongozi wa ushirika. Kumbe katika kuangalia mchakato huo, siasa na ushirika vikawa vitu viwili. Ndio ikaingia movement ya kuwa unashikana madaraka kwamba ushirika ukawa makosa nguvu, mwisho ushirika ulifutika, baadaye ukarudi hapo nyuma tena ukafutika. Lakini kwa sasa kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameamua kurudisha ushirika ili kumhimili Mtanzania mwenye kipato cha chini. Na pale kiwanda cha Shireku ambacho kilikuwa kinafanya kazi kina production pale Mhunze, sisi wakulima tulikuwa tunanufaika. Kwanza ilikuwa ni huduma ya karibu, vile vile kiwanda kikiwaka, wakulima wengi watapenda kupata nafasi ya vibarua, watapata chochote.
Kwa hiyo hata pale senta yetu ya pale Mhunze ilikuwa inachangamka wakati wa msimu, ilikuwa hali ni nzuri, na hadi sasa serikali ya awamu ya tano, na mimi nikiwa kama ni kiongozi wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Shinyanga SHIRECU, ambaye naongoza chama cha wakulima, na mimi mwenyewe ni mtoto wa mkulima na watoto wangu mimi ni watoto wa mkulima, ninaiomba serikali ya awamu ya tano kasi iliyoanza nayo hii iendeleze maradufu, chonde chonde mkulima bila kuangalia serikali hii, mkulima amekwenda pabaya. Msimu wa mwaka jana 2019-20 kuna wakulima ambao wameuza pamba yao tangia mwezi wa 8 wa 9 wakapima pamba zao, lakini maajabu mpaka sasa mheshimiwa, wale wakulima hawajapata haki yao. Na hawajapata haki yao kwa misingi gani? Wale wakulima hawa ndugu zetu majina hawa, kwa mfano wenye majina ya kina Gaki, kina Fresho, kina Frishani, kina Nida, huwaga wakati wa msimu ukifika wanaleta fedha ya kununulia mazao. Vile vile inatakiwa kiushirika walete fedha ya kununulia mazao, ilete fedha ya matumizi ya ofisi. Sasa hawa wenzetu majinasi kwa vile wameingia ndani sana, fedha ya matumizi ya ofisi hawaleti. Kwa hali hiyo sasa viongozi wa AMCOS wanafanya basi wapo kwamba tuchukue hela ya malipo ya mnunuzi ya mkulima tuiingize kwenye matumizi ya ofisi ili baadaye ushuru ukija tutakuja kuikava. Cha ajabu sasa mheshimiwa, mwaka huu msimu uliopita hadi sasa mkulima mwingine hajapata haki yake kwa kudai madai ya kupitia ushuru. Ushuru mpaka sasa hivi umekaa kimya. Hawa wenzetu majina kila siku tunapiga hodi lakini hawatujali. Basi kwa hali hiyo mimi kwanza naiomba serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, vile vile nimuombe Mheshimiwa Rais hili alitupie macho, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye mtekelezaji wa mambo yote ya serikali, hili atusaidie tuondoe kero kwa wakulima. Vile vile cha kuchangia, kuna AMCOS zingine baadhi zimeshtakiwa mahakamani, viongozi wamefungwa kwa ajili ya madai ya mkulima kwamba hajalipwa. Mwisho amekuwa na wasiwasi wakulima kwamba hizi AMCOS kweli zinadai ushuru au wametupiga chenga au wahasibu wamekula. Basi mkulima anachukua ridhaa ya kwenda mahakamani. Viongozi wangu wengine wa AMCOS wamefungwa kwa ajili ya madai ya ushuru, hela ya ushuru ya haki ya AMCOS, lakini bado imekaa kwa majinasi. Hawa wenzetu ushirika ndio wanachangia kuua sasa hivi ushirika. Lakini serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali iko moto. Lakini kuna baadhi ya mambo labda haya ambayo hayaendi vizuri. Mheshimiwa Rais yuko juu, lakini huku chini sasa ule utekelezaji unakuwa ni mchache na watu wa kumsaidia wanasambaratika. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni kiongozi wa SHIRECU. SHIRECU kipindi cha nyuma ilikuwa imeuza mali zake, baadhi ya uongozi kule nyuma waliuza. Kuna godown yetu kule Kurasini Dar es Salaam, kuna nyumba yetu ya ghorofa kule Mchikichini iliuzwa. Lakini serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani ikachunguza, ikaona mali za ushirika zimeporwa tofauti. Mheshimiwa Rais mimi namshukuru sana kunirudishia heshima ya godown letu la Kurasini ambalo liko mikononi mwetu mwa SHIRECU. Nyumba yetu ya Mchikichini kule Dar es Salaam imerudisha mikononi mwa SHIRECU. Mimi serikali ya awamu ya tano naishukuru. Vile vile imenipa nguvu na uwezo wa kuelewa kwamba taasisi yangu ya SHIRECU nitaiongoza. Nitaiongoza kwa misingi gani? Godown la Dar es Salaam lina wakodishaji, wawekezaji. Nyumba ya Mchikichini kuna wapangaji. Basi malipo yote yale yanaingia kwenye akaunti ya SHIRECU, uongozi unafanya utaratibu, mishahara watumishi wangu wanapata bila shida. Mimi nashukuru kwa nafasi hii. Napenda niongee moja kwa moja na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Aya za yote haya, mimi ni kiongozi wa union wa mkoa wa Shinyanga, SHIRECU. Nimewatangulia maarufu ya wakulima walioko nyuma yangu. Wananitupia jicho ili ushirika niweze kufufua kwa kusaidia na serikali ya awamu ya tano. Basi kuna changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, sasa hivi wakulima walikuwa na shida, wana shida sana ya pembejeo. Pembejeo imekuwa ni kero kwa mkulima wa mkoa wa Shinyanga. Bodi ya Pamba ilikuwa imefanya mchakato serikali, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, kunyang'anya madaraka watu wa bodi ya pamba wapewe unioni, ugawaji wa mbegu, ugawaji wa pembejeo. Lakini cha ajabu wenzetu hao bodi ya pamba bado wana ule ukiritimba, wanachangia kuwa ushirika na hao majina binafsi, tukanyang'anywa. Hayo tena mambo tulipewa na mrajisi, lakini tukanyang'anywa. Baadhi ya vyama vya union vimebaki, kama mfano SHIRECU ya kwangu hii nayo iongoza imegawa dawa kwa pembejeo kwa wakulima, lakini mpaka sasa kuna mapungufu ya dawa. Kilio kwa wananchi kwa kweli ni hali ni mbaya. Mheshimiwa Rais, ninaomba serikali hii iliangalie ili mkulima tumnusuru na apate mavuno mazuri.
Cha pili kinachochangiwa, serikali ya awamu ya tano naomba itusaidie kwa mambo yafuatayo. Bei ya mkulima naomba iliangalie serikali ili mkulima apate faida ya mazao yake na kujiinua kiuchumi. Vile vile mimi hapa Shinyanga nina shule ya sekondari Buruba ambayo inatambulika kwa mkoa wa Shinyanga, ndiyo shule mama kwa mkoa wa Shinyanga. Lakini kwa sasa shule ya Buruba sekondari imezidi kudorora kwa ajili ya uchumi wa hali ya Shinyanga. Vile vile mkulima kwa kutopata haki yake mapema inavyotakiwa. Shule ya Buruba ni shule ya wakulima, ndio maana na jina ikapewa Buruba Sekondari, lakini ile ni mali ya Union ya Shireku. Kwa hali hiyo, ninaomba serikali itushike mkono ili haya mambo tuyanusuru na watoto wetu waendelee kikamilifu. Serikali naiomba Mheshimiwa Waziri, vikao vyote ulivyohudhuria Shinyanga, Mwanza, uliagiza mambo yafuatayo. Cha kwanza uliagiza kikao cha kwanza kwamba hao wenzetu majinasi namna ya kusafirisha pamba kule kwa maamkozi. Ule walaka ulitoka sawa, lakini baadaye sijui serikali ikawa ina matakwa mawili yakageuzwa. Ilikuwa AMCOS zipate unafuu na kujipa manufaa ya ushuru wake, lakini mpaka sasa zoezi linaendelea kwamba jinasi yeye inabidi sasa kumsafirishia pamba, gharama zote ni za AMCOS. Ningeomba hata ile serikali ya awamu ya tano iliangalie, ilibadilishe kwa pamoja na sisi viongozi wa union. Hao wenzetu majinasi basi wao wanafanya tu zoezi la kwamba gari inaondoka na dereva amepewa na hela ya kwenda ya ushindiliaji ya mpakazi, anafika kwenye AMCOS, anashindilia, wanapima kilo zake, kama na fedha za ushuru analipa ushuru keshi, wanaachana na AMCOS. Kwa hiyo tutakuwa tumeshaepusha usumbufu kwenye AMCOS. Kwa mpaka sasa tuna kilio kikubwa sana kwenye ushuru wetu. Tuna hali mbaya. Kuna mkulima mwingine hana eneo la kulima, anategemea fedha yake aliyouza mazao yake, akodishe eneo alime. Kuna njaa mkoa wa Shinyanga, anategemea nunue chakula, ana mtoto wa shule, anategemea hiyo hela ya pamba. Lakini cha ajabu mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, yule mkulima hajapata haki yake. Na wewe Mheshimiwa Rais, tamko lako ulilotamka kwamba hutaki usikie mkulima anadai malipo yake. Lakini cha ajabu mpaka sasa serikali hii itakuwa na viongozi wa aina ngapi? Wewe Mheshimiwa Rais ndio ngazi ya mwisho ya Tanzania. Ulitoa tamko kwamba mkulima sitaki nisikie sasa hivi anaendelea kudai malipo yake, lakini mpaka sasa kuna mkulima anadai malipo yake kupitia ushuru. Na wenzetu majinasi mbona wamekuwa na kiburi? Mimi kama ni kiongozi wa union ambaye ninaongoza Shireku, ninapiga hodi kila siku kwa hawa jamaa, lakini hawanisikilizi. Ninakwenda kupiga magoti kwamba naomba jamani, lipeni ushuru, kuna mkulima kule anadai wakalipwe, lakini wenzetu hawatusikilizi. Cha kumalizia tu, mimi napenda nitoe shukrani kwa nafasi ulionipa hii, vile vile kuongea na Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Ninaomba haya yote niliyosema Mheshimiwa Rais amulike jicho sana kwa hao wenzetu majinasi, vile vile kwa mkulima arudishe jicho kama alivyorudisha ushirika. Nitamshukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Hajat Mama Zainab Telack, ambaye tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani ambavyo sekta ya ushirika katika mkoa wa Shinyanga imekuwa ina perform. Kama unavyofahamu, sekta ya ushirika kwa hakika ni moja kati ya maeneo ambapo serikali ya awamu ya tano kupitia azimio la halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikaa jijini Mwanza mwezi Disemba mwaka 2019 kwamba sasa serikali hii inakwenda kujikita katika kufufua na kuweka nguvu zake katika sekta kuu ya kilimo na sekta ndogo za ushirika, mifugo pamoja na uvuvi. Mheshimiwa Hajat Mama Zainab Telack, habari za leo?
Salama, habari yako?
Habari ya Shinyanga?
Shinyanga kwema kabisa.
Hongera kwa majukumu. Siwezi nikakupa pole, nasema hongera kwa majukumu kwa sababu unapambana vilivyo.
Karibu sana.
Asante. Karibu katika
Shinyanga ni mkoa wa almasi na dhahabu. Karibu sana.
Amina, amina.
Lakini pamba na tumbaku. Karibu sana.
Asante, asante sana mkuu. Mara moja tuanze mazungumzo yetu. Itakuwa vema sana kama utawaarifu watazamaji ukajaribu kuwapa briefing ya sekta ya ushirika katika mkoa wa Shinyanga.
Ikoje tukizingatia kwamba kuna vyama vikuu viwili vya ushirika, Shireku pamoja na chama kikuu cha Kahama KAKU?
Ya, nashukuru sana. Kwanza niseme kama ulivyosema, tuna vyama vikuu vya ushirika viwili ambavyo ni Shireku na KAKU. Lakini tuna vyama vya msingi, tuna AMCOS kwenye kila kijiji na vyote vimekuwa vikifanya vizuri. Ukija upande wa Shinyanga, AMCOS nyingi ni kwa ajili ya zao la pamba, lakini ukienda Kahama tuna vyama kwa ajili ya pamba, lakini tuna vyama kwa ajili ya tumbaku, na vyote vimekuwa vikifanya vizuri sana. Hasa hivi vyama vidogo vya msingi vya ushirika, mimi naweza kusema vinafanya vizuri sana. Wakati nimefika hapa, vyama vingi hivi vya msingi na AMCOS nyingi na SACCOS nyingi zilikuwa zimelala, vingine vimekufa kabisa na vingine walikuwa wanasema ni vyama sinzia. Lakini kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye gavana wa jambo hili la ushirika kwa sasa, tulipewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba vyama vyote ambavyo vimelala, vimesinzia na vimekufa vifufuliwe. Tulifanya kazi hiyo na kuhakikisha kwamba vyama vyote ambavyo vilisinzia na vimekufa vimefufuliwa na uchaguzi ukafanyika. Tuliendelea kusajili vyama vingine vya ushirika baada ya kuanza kutoa elimu kwa wakulima kwamba njia pekee ya wao kupata mafanikio ni kupitia ushirika, na kazi hiyo imefanyika. Kimsingi kila eneo kwa sasa lina chama cha ushirika ambacho kiko hai na kinafanya kazi.
Vema sana. Labda turudi nyuma kidogo katika historia. Wewe umekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa miaka kadhaa. Ninaamini umekuta hadithi namna gani ambavyo ushirika katika mkoa wa Shinyanga ulikuwa ndio nguzo kuu ya uchumi. Hadithi zipi ambazo umezipata kipindi hicho ushirika ukiwa imara hapa, na naamini sasa ni ndoto yako kuona ushirika tena unakuwa na nguvu kama ya miaka ya 70?
Ndiyo, mimi nilipofika hapa, sifa kubwa ya mkoa huu ni Shireku. Utasikia Shireku kila mahali, Shireku kila mahali. Ukipita maeneo ambayo yamejengwa vizuri, wanakuambia watu waliojenga hapa ni watu wa Shireku.
Wa Shireku.
Kuna eneo linaitwa Mwasele huko nyuma, kuna viwanja vikubwa low density vimepimwa vizuri, ukipita panafurahisha, unaambiwa hawa watu walikuwa wa ushirika. Ushirika ndio ulikuwa umebeba sifa na hadhi ya mkoa huu. Maanake ukiona maendeleo yote yaliyoko, watu wenye maendeleo wengi walipitia Shireku. Lakini Shireku yetu hii pamoja na hiyo sifa kubwa, labda wakaenda pale kwamba ngoma ikisifiwa sana inapasuka. Kwa hiyo Shireku ikafikia sasa ikawa haina mwenyewe, wakala mtaji, wakala na faida. Inawezekana mengine yaliyowekezwa huko ni kula mtaji na faida. Mwisho wa siku faida ikaliwa, mtaji ukaliwa,
na kampuni ikapotea,
kampuni ikabaki hoi hoi hoi. Kwa hiyo tulipoingia sasa kwenye kuangalia kwamba ushirika huu tunaufufua vipi, Shireku nayo ilifanyiwa kazi. Tume ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuja hapa ikaona mali ambazo Shireku inamiliki. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nafanya kazi na viongozi wa Shireku wakilalamika kwamba wana madeni ya mabilioni ya fedha. Sana wauliza kama mna mali, wana mali kila mahali, wana ginneries ziko kila mahali, kwa sababu Shireku ilikuwa mpaka Simiyu, ilikuwa mpaka Geita, na huko kuna ginneries ambazo zilikuwa zimekamilika, lakini baada ya kula mbegu wakala na kila kitu, mkulima amekula mbegu zile AMCOS zote, I mean ginneries zote zikawa zimekufa, zikabaki scraper, kwa sababu walikuwa wanachukua na vipuli kutoka huko huko kwenye hizo, wanakwenda kutengeneza za kwao binafsi. Hiyo ndio hadithi iliyopo kwamba wengine wamenufaika kwa sababu walikuwa wanachukua baadhi ya vipuli kutoka kwenye hizo ginnery wanakwenda kutengeneza za kwao, pamoja na kwamba na za kwao pia zilishakufa, kwa sababu kama umeshindwa kutunza hiki, huna tabia ya kutunza, hata kikiwa cha kwako huwezi kukitunza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana kitu ambacho kinaendelea. Lakini ambacho tulikifanya sasa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulifuatilia zile mali. Na nakumbuka kulikuwa na kikao kilifanyika Dodoma chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wakaja watu wakadeclare kwamba wana hizo mali na wako tayari kuzirudisha. Mimi nilipewa taski hiyo na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikatoka na timu yangu kwenda Dar es Salaam. Tulitembelea godown liko kule bandarini kule kubwa. Hilo godown lina kiwanda kina process kahawa, kinafanya packaging ya kahawa, kinapeleka nje. Tulikikuta kipo full swing, kinafanya kazi, lakini Shireku kama Shireku hawapati chochote. Manake mapato ya ile yalikuwa yanaingia kwenye mifuko ya watu. Lakini tukaenda Ilala tukakuta ghorofa iko pale imepangishwa kwa mtu kwa milioni 300, wakati huo ina wapangaji, imekamilika. Lakini hela hiyo inakwenda wapi sasa? Inakwenda kwa watu, kwa sababu wako watu walikaa wakaona wameshakula kote, sasa nayo majengo nayo wale. Hiyo ndio Shireku. Hiyo ndio Shireku.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtazamaji wa TBC1, unaweza kuonana na cheka hapa, lakini kwa hakika ni maumivu makubwa sana. Na TBC1 kupitia kipindi cha Tanzania Mpya, lakini vile vile TBC shirika la utangazaji Tanzania chini ya mzalendo mahiri mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba ndio ametuagiza tufike hapa kuwapeni picha halisi ya ushirika jinsi ulivyotafunwa. Lakini ushirika huu ambao kwa hakika ndio ambao ulikuwa ni taji, ni namna la vazi maridadi la nchi hii katika kuwahudumia wakulima pamoja na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Umemshuhudia hapa mkuu wa mkoa akikueleza wamekuta jengo la ghorofa la Shireku Michikichini, eneo la Mchikichini Dar es Salaam, ambalo watu walikuwa wanapangisha, wanachukua fedha kama vile ni mali yao, lakini chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano chini ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli na msimamizi wake mkuu wa sekta ya kilimo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, unaweza ukaona juhudi hizi ambazo mkuu wa mkoa hapa amezishuhudia kusema kwamba mali sasa zimerejeshwa na ushirika unaanza kujengwa upya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekwisha eleza namna gani ambavyo mmeweza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kurejesha mali, lakini umeshuhudia pia kwa namna gani ambavyo Shireku ndio ilikuwa ni uchumi wa mkoa wa Shinyanga. Sasa tujaribu kuangalia katika juhudi hizi sasa za kufufua Shireku ambayo kwa hakika yenyewe bado iko katika matatizo, lakini Kaku katika wilaya Kahama iko vizuri. Nini ambacho ni mkakati sasa wa kimkoa katika kusapoti maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuifufua Shireku?
Kwanza mimi niseme pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushirika uko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati tunasimamia ushirika huu, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo baada ya sisi kuona kwamba tumerejesha zile mali, tukawa na kazi kubwa ya kusimamia sasa mali hizi zimerudishwa Shireku, zinasimamiwaje? Tukaenda tukaona kwamba bado kamati ambayo ilichaguliwa na wana Shireku nayo ikawa haifanyi vizuri. Tulichagua kamati ile na uongozi wake, nikaiita hapo juu, nikawaelekeza namna ya kufanya. Lakini nikaenda zaidi, nikawaunganisha na wenzao wakaku ambao wanafanya vizuri sana kwenye nchi hii, wakakaa nao wakawapa maelekezo ya namna bora ya kusimamia ushirika. Lakini bado hawakunisikiliza. Inaelekea na wenyewe waliingia wakijua kwamba ushirika ni shamba la bibi. Kwa hiyo wakaanza na wao udokozi mdogo mdogo. Kule nilikokuambia nyumba ilikuwa inapangishwa, wakaenda sasa wakaambia wale wapangaji kwamba waingize fedha, badala ya kuingiza kwenye akaunti ya ushirika ya Shireku, waingize kwenye akaunti yao binafsi. Tukalinusa hilo, tukafunga huo mlango. Kwa hiyo hawakuweza kuendelea. Lakini wamekwenda wakaenda sasa wanataka kuuza scraper kwenye hizo ginneries ambazo nimesema zimebaki sasa magofu, wakaenda. Lakini kwenye uuzaji wa ile scraper nako kukawa na shida kwamba matumizi ya siku ni makubwa kuliko mapato yatakayopatikana mwisho wa siku. Mimi nikaingilia nikamwambia mrajisi hili haliwezekani, kwamba sasa tunaifanya kwa faida gani? Tunafagia nyumba, tutoe takataka tukatupe kwa gharama ya takataka hizo, au tunataka tutoe ili tupate kile ambacho tunatarajia kupata.
Ili tuweze kufanya hiyo kazi lazima tufanye review. Tunatumia nini, lakini mwisho wa siku tunapata nini? Namshukuru sana mrajisi aliyepo, alinisikia na akasitisha hilo zoezi. Kwa hiyo nadhani sasa likiendelea litakwenda kufanyika kwa faida, sio kwa hasara. Lakini kilichokuwa kinafanyika, mimi niseme bado watu walikuwa na collude, kwa sababu walishazoea wizi, hawaachi. Ndio maana Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, Mungu amweke pema, alisema ukizoea kula nyama ya mtu huachi. Ndicho ambacho tunakiona, na ndio sababu ikafikia mahali tukashauri kwamba bodi iliyokuwepo iondolewe, ili sasa tuone kama tunaingiza watu wapya, labda watabadilika, labda watabadilika. Sasa hivi tangu nimekuja tuna bodi ya pili ya ushirika hapo Shireku, nayo tunaendelea kuisimamia kwa karibu, tuone namna gani wanaweza kwenda. Wana shule iko hapa Buluba, lakini walifikia mahali hela ya maharage wanagawana. Mimi nakupa kanunue maharage, mimi nitanunua mchele, yule atanunua mahindi, yule atanunua. Halafu wanapeleka kwenye shule kama wanapeleka nyumbani kwao. Tukasema hili haliwezekani. Na shule hii mimi niseme inafanya vizuri sana. Ikisimamiwa ni shule nzuri. Form 6 inatoa mpaka division 3 tu. Haina division 4. Pamoja na usimamizi huo, walimu wale tunawatia moyo kwamba pamoja na changamoto zilizopo, simamieni hawa watoto. Kwa hiyo tunaisimamia kwa karibu. Lakini huo ndio ushirika. Ninaamini hapa tulikofikia sasa kwamba tuna bodi nyingine nayo tunaisimamia, na wao wanajua. Mimi huwa nawaambia kwamba ukuta wangu na wa kwao uko karibu. Kwa hiyo nikifanya sikio hivi nasikia wanachokifanya hapo Shireku, kwa sababu walianza kwamba mkuu wa mkoa anapataje taarifa zetu? Kwa nini kila tunachokifanya mkuu wa mkoa anakijua?
Kumbe masikio ni marefu na ukuta uko karibu sana.
Hapo tu tumetenganishwa na ukuta. Mimi nikamwambia nikiweka sikio hapo, mimi huko nawasikia mambo yenu, hasa yale mabovu. Kwa hiyo tunakwenda. Na ninaamini sasa baada ya kuzuia ule uharibifu, ule wizi uliokuwa unafanyika kule bandarini na kwenye hilo jengo, na hapa wana majengo mengi sana ambayo nayo tunasimamia kuona kwamba kama ni kodi zinakusanywa basi zikusanywe zifanye kazi ya ushirika. Wameshindwa hivi sasa kununua pamba kwa sababu walifikia mahali hawaaminiki na madeni ni makubwa walionayo, lakini tunakwenda ili tuone sasa tunafanyaje. Na nimeshamwambia meneja wa KAKU kwamba aje pia aongee na hawa wenzetu wa Shireku wapya waliochaguliwa ili tuwaweke waweze kwenda vizuri. Naamini wamesoma sasa alama za nyakati kwamba wakicheza na ushirika sisi tunawaondoa tu. Wameona wenzao hawakumaliza muda wao, sisi tumewaondoa. Kwa hiyo mimi nitoe wito na hawa ambao tumewapata wafuate utaratibu, wawe waaminifu, kwa sababu mali wanazozisimamia sio za kwao. Na mimi nawaambia siku zote, hizi mali ni za watu wamejiunga pamoja, wakasema waunganishe nguvu, watengeneze ushirika ili wawe na nguvu ya pamoja ya kuweza kujiinua kiuchumi. Wanapopewa uongozi maanake wameaminiwa, waonyeshe na waonyeshe wafurahi kwa kuaminiwa na wenzao, sio kwenda sasa kudokoa kile ambacho wenzao wamewekeza wakiwa na sababu ya kupata.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi nataka niseme kabisa nikupe saluti kwa sababu umeweza kueleza vizuri sana kuhusu kwamba ushirika ni nguvu ya wanyonge kuungana kufanya jambo fulani. Kwa hiyo unapokuwa meneja sio kwamba ni mali yako. Na mimi nasema nakutia moyo kabisa kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uendelee kabisa kuisimamia Shireku kwa ukaribu kwa sababu ndiyo nguvu ya uchumi katika mkoa wa Shinyanga. Sasa tuangalie chama kikuu cha ushirika cha wilaya Kahama, Kahama Cooperative Union KAKU, ambacho kinahusika na mazao mchanganyiko, pamba, lakini vile vile tumbaku. Taarifa nilizo nazo, chama hiki kwanza kinafanya vizuri sana kwa maana ya kuwahudumia wanachama, lakini pili kinafanya vizuri sana kwa maana ya kukidhi matarajio ya serikali inavyotaka ushirika ufanye. Kuna nini kikubwa katika KAKU ambacho unaweza kuambia watazamaji wa TBC?
Mimi niseme kwamba kilichopo KAKU ambacho kinafaa kuigwa ni uongozi, usimamizi wa pamoja, lakini uwazi. Ndicho ambacho tunakiona KAKU. Yule mwenyekiti aliyeko KAKU, kila kitu chake kiko wazi, sawa, lakini anashirikisha wanachama Wa vyama vya ushirika vilivyoko chini ya KAKU wanafahamu kila kitu. Kama ni mbolea imeagizwa, wanafahamu hiyo mbolea imeagizwa kwa shilingi ngapi na wao wanauziwa kwa shilingi ngapi na kwa nini wanunue kwa fedha hiyo. Kwa hiyo kukiwa na mabadiliko yoyote lazima waulize. Mjengeko wa fedha kwa maana ya ile bei ya tumbaku ina nini ndani yake, kila mkulima anajua. Na hiyo ndio siri. Ndio maana ukiangalia yule mwenyekiti akiitisha mkutano wowote, watu wake wanakwenda kwa sababu wanamwamini. Hana mambo ambayo ameficha pembeni. Kwa hiyo ile limeweza kusaidia sana. Lakini mwenyekiti yule ameunganisha watu wake, wana nguvu moja. Wale viongozi wake wa vyama vya ushirika wote anawaweka pamoja kama timu moja ya kutengeneza ushirika wa KAKU. Kwa hiyo kauli yao ni moja. Ukienda kwenye mikutano wewe unafurahi. Ukifika wanasema jamani, sasa tuchague mwenyekiti wa mkutano. Wanasema sisi hatuna mwenyekiti mwingine. Ndiyo,
kwa sababu ya imani kubwa walionayo.
Kubwa walionayo. Na ndio maana amefikia mahali sasa KAKU mwaka huu imepewa dhamana ya kununua viuatilifu kwa ajili ya zao la pamba. Baada ya kuonekana huku kwingine kote kuna sintofahamu kwenye weledi wa kufikisha viuatilifu kwa wananchi. Kwa hiyo serikali imeiona KAKU, na sisi kwetu ni furaha kubwa sana kwamba kama mkoa tuna chama cha ushirika ambacho kinaaminiwa na serikali. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo KAKU mwaka huu itafanya kazi hiyo. Na mimi nimekaa na mwenyekiti nikamwambia mwenyekiti, ninakuomba usichafue jina letu. Tumepewa dhamana kubwa sana na serikali, pamoja na kwamba wewe ndio unaisimamia, lakini mimi nipo nasimamia ushirika kwenye mkoa. Naomba usituangushe. Ananipa feedback kwa kila kinachoendelea. Pamoja akienda kikao Dodoma, akienda wapi, akienda wapi, lazima anipigie simu. Aniambie nimekwenda kwenye mkutano, tumezungumza hili, tumezungumza hili. Na mimi namwambia simama. Unapokwama, na sincerely anakokwama, na mimi napiga simu huko kwamba jamani, tunataka msitutie doa. Mmeamini ushirika huu, naomba ushirikiano. Ili sasa waprove kama wanaweza. Lakini kusiwe na mahali kuna kwama alafu mkasema shirika KAKU imeshindwa. Hapana. Nashukuru kwamba serikali tunafanya kazi pamoja. Niwashukuru mawaziri wa kilimo, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakwenda pamoja. Na mimi ambacho nataka kuwathibitishia ni kwamba tutasimama na KAKU hao kwa pamoja kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Lakini kwa sababu KAKU pia wana uzoefu wa kuagiza mbolea, lakini na kuwapa wakulima wote wa tumbaku ambao wako Tabora na wapi na wapi, mbolea inaagizwa na wanapata kwa wakati. Na wakulima wale ukiwauliza watakwambia mbolea wanaipata kwa wakati. Ninaamini KAKU itafanya vizuri pia kwenye viuatilifu, na sisi hili tutalisimamia kuhakikisha kwamba inatoka vizuri ili mkoa wetu pia usitoke ukiwa na doa.
Asante sana mheshimiwa. Mtazamaji wa TBC1, nachotaka kukuambia ni kwamba binafsi nikiwa hapa Shinyanga nimewasiliana na mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Kahama KAKU, Comrade Cherehani. Wakati nawasiliana naye akaniambia hayuko Kahama toka Januari kwa sababu kubwa moja, alikuwa anatekeleza jukumu alilokabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuagiza pembejeo kwa ajili ya sekta ya pamba pamoja na tumbaku Tanzania nzima. Nataka hapa mtazamaji uone ni kwa namna gani ambavyo ushirika kwanza ni muhimu, lakini jambo la pili, serikali ya awamu ya tano chini ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli inavyothamini uzalendo haijapata kutokea katika nchi ya Tanzania. Chama kikuu cha ushirika kikapewa mandate, kikapewa tenda, kikapewa kandarasi kwamba wewe ndio utakuwa msambazaji wa pembejeo kwa zao fulani. Hii imewezekana tu katika serikali ya awamu ya tano. Hapo kunatokea vitu viwili. Kwanza kabisa, ushirika unaaminika na hauwezi ukaaminika pasina uongozi mzuri wa chama cha ushirika, pasina usimamizi mzuri wa chama cha ushirika. Na haya mawili yamewezekana tu kwa sababu KAKU wameweza kuchagua mwenyekiti pamoja na management ya uongozi ambayo ni imara. Lakini pia imewezekana kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack ameweza kusimama kidete, na umemsikia hapa akikwambia kabisa kwamba yeye na mwenyekiti wanawasiliana masaa yote. Kama KAKU wameweza, Shireku wataweza. Kama KAKU wameweza, Nyanza wataweza. Kama KAKU wameweza, basi hata chama kikuu cha ushirika cha Simiyu, chama kikuu cha ushirika cha Rungwe, chama kikuu cha ushirika cha Mbinga vitaweza. Yote hiyo inawezekana kwa sababu ya serikali ya awamu ya tano ambayo inasimama kidete kufufua sekta ya ushirika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna eneo moja tujaribu kuliangalia.
Ndio.
Katika sekta ya maji toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, hasa katika mkoa wa Mwanza. Mamlaka ya maji safi na maji taka katika mkoa wa Mwanza ni moja kati ya mamlaka ambazo zinafanya kazi vizuri sana.
Ndio.
Kutokana na utendaji wake mzuri, ilifikia mahala Wizara ya Maji ikawa inachukua wataalamu kutoka MWAUWASA kuwapeleka mikoa mingine kusimamia hizo mamlaka za maji. Je, hauoni haja wataalamu kutoka KAKU wakaweza kupandikizwa Shireku, wataalamu kutoka KAKU wakapandikizwa kwenye vyama vya msingi ili viweze kwenda sawa?
Labda mimi niseme hivi, ninachokiona mimi ni kichwa. Sasa hivi unazungumza juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ndio kichwa, yeye ndio mwenye dira. Ndio maana unaona huku kote tunakwenda kwa sababu yuko pale juu mwenye dira. Ndicho ninachokiona mimi KAKU. Hili sasa labda tuzungumze na mwenyekiti wa KAKU atuambie nani ambaye anaweza kusimama kama yeye ili tuweze kumuingiza Shireku. Lakini mimi nilisema nimewaunganisha viongozi wa Shireku na viongozi wa KAKU hapo ofisini kwangu, wakazungumza kwa pamoja na wakapewa maelekezo. Lakini Shireku wakatoka wakaenda KAKU, wakaelekezwa namna bora ya kwenda. Lakini kwa sababu kichwa hakikuwa vizuri na kiwiliwili kikacheza, mwisho wa siku tukaondoa mwili mzima. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kinachotakiwa kwanza ni uzalendo, lakini kinatakiwa kiongozi mwenyewe awe na commitment. Hata kama tutaleta watu wadogo waliofanya vizuri tukawaleta Shireku, kama mwenyekiti wa bodi ya Shireku hatakuwa imara, bado hatuwezi kutoka, kwa sababu atayumba, atawayumbisha na hao wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo tunataka wenye viti wa vyama vya msingi, wenye viti wa vyama vikuu vya ushirika watambue dhamana waliopewa na serikali, watambue uaminifu walioaminiwa na wakulima wenzao, wajue ni dhamana, ni dhima kwao. Wakisimama imara, hakuna kinachoshindikana. Sasa hivi mimi ninahangaika kwamba mwenyekiti wa KAKU muda wake wa uongozi unakwisha, na hili nimeshaongea na Mheshimiwa Bashe kwamba sasa tunachokiona KAKU imesimama kwa sababu kiongozi ni madhubuti, kiongozi ni imara. Hivi tukimuondoa huyu mwenyekiti, kwa sababu ya sheria za ushirika zinasema muda ni miaka hii, hii KAKU ilivyo itabaki kama ilivyo? Hilo swali tunalo. Nimemwambia Bashe tuangalie kwanza, pamoja na kwamba sheria ya ushirika inazungumza, lakini huyu mtu bado tunamhitaji. Mimi ninamuona kama yeye ndo KAKU, anatembea mchana na usiku kuhakikisha kwamba wakulima wake wanapata wanunuzi. Kwa mfano mwaka huu baada ya kujitoa TSTL wale wa Morogoro, kulikuwa na shida kubwa. Ananipigia simu anasema vyama vyangu vya ushirika vitano havijapata wanunuzi, lakini nakwenda nikaonane na wanunuzi wengine nione kama tutapata wanunuzi. Mwisho akaniambia ninashukuru kwamba vyama vyote vimepata wanunuzi. Hiyo kazi anaifanya yeye, anazunguka huko na huko kutafuta watu wake waweze kuzalisha. Lakini hao watu wanapozalisha, serikali imewezesha wananchi hao mmoja mmoja kuongeza kipato cha familia, lakini kuongeza pato la nchi. Ukiangalia tumbaku, tunaingiza fedha nyingi sana za kigeni kwa sababu tumbaku inanunuliwa kwa dola. Tukikosa msimamizi imara, tukaingiza walaji, manake na tumbaku hatuwezi kuilima. Na ambacho ni kizuri sana ni kwamba Cherehani mwenyewe ni mkulima wa tumbaku, analima tumbaku, analima pamba, analima mpunga. Kwa hiyo yale mambo ya kilimo yeye mwenyewe anayajua. Ndio maana akisimama anasimama kama mkulima. Lakini ya viongozi wake wote wenye vyama vya msingi vya ushirika vya msingi wote ni wakulima. Na hiyo ndio sheria ya KAKU kwamba lazima ulime tumbaku, Lakini ukilima tumbaku lazima ulime mahindi. Wamejiwekea wao wenyewe, hulimi mahindi, hulimi tumbaku, kwa sababu anasema tumbaku hailiwi. Lazima tuwe na chakula na lazima tuwe na uhakika wa kuwa na akiba ya chakula kama familia zao. Kwa hiyo wanafanya yote, na hiyo ndiyo inasimamisha kwamba kile chama kimesimama, wanachama wake wako vizuri, hawana shida. Ukizungumza na watu wa tumbaku Kahama hawana shida, wana chakula, wana biashara, vyote vinakwenda pamoja. Wanakwenda kwenye mpunga, lakini pia tumekwenda na kaku. Wanasema sasa mpunga wanataka kuingiza kwenye ushirika, lakini wanataka kuingiza maembe kwenye ushirika, ili nayo sasa yapitie kwenye mlolongo huo, ili wananchi wanufaike na maembe. Sasa hivi anakuja mtu anasema huu mwembe nitatoa kama shilingi ngapi hizi, 1000. Akija anatikisa maembe yote anaondoka nayo. Kwa hiyo nalo wakanishauri wakasema, hapana, hebu tuone tuongeze thamani ya maembe nayo, lakini tuingize na mpunga ili nao usinunuliwe huko kwenye majaruba, uje kwenye vyama vya ushirika. Kwa hiyo tukafikiria kwamba tuweze kwenda pia na stakabadhi ghalani kwenye haya mazao ya chakula, tuone namna gani ambavyo wakulima wetu wanaweza wakanufaika, na hii inaweza kusaidia Shinyanga ikapanuka, Shinyanga ikaendelea kupitia vyama vya ushirika.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Tunapoelekea ukingoni sasa mwa kipindi hiki, kwa hakika maelezo haya binafsi yamenipa faraja kubwa sana, na imani hata watazamaji wa TBC1 hususan wazalendo wa taifa hili watakuwa wamefarijika. Sasa tujaribu kuangalia haya yote ni mafanikio, kumekuwa na changamoto, lakini kwa hakika umesimama nazo vizuri. Nini kauli yako kwa Mheshimiwa Rais? Nini kauli yako kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu prospect sasa za ushirika huu na yale ambayo mnatekeleza mkoani kutekeleza maagizo kutoka ngazi ya juu hivi?
Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Makamu wa Rais, Waziri wetu Mkuu kwa kuwa na dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kunufaika kupitia kilimo, kwa sababu ushirika ndio njia pekee ya kumuinua mkulima. Lakini mimi niwaahidi kwamba kwa mkoa huu ambao wamenipa kuusimamia, nitahakikisha kwamba ushirika unasimama. Ushirika utasimama, hata Shireku yenye makandokando pia itasimama. Lengo letu ni kuona kwamba wananchi wetu, wakulima wetu wanapata faraja kupitia ushirika.
Yeah. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Kwa jina naitwa Lucas K. Charles, natokea wilaya ya Kishapu, kijiji cha Mipa, kata ya Seke Bugoro, ambapo mimi hapa nayejitaja ni mwenyekiti wa vyama vya ushirika vinne ambavyo vinaunda jina la Midu AMCOS. Kwa kweli ushirika miaka ya 60 ulikuwa na nguvu na ndio ulikuwa dira ya kuwafanya watu waone matunda ya kimazao. Na kwa kweli umesaidia hata familia zetu maskini, watoto kuwasomesha wale ambao walikuwa na mwamko wa kiushirika. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hicho bado mambo ya kielimu yalikuwa yamejificha, wachache sana waliokuwa na mwamko wa kiushirika ndio maana utakuta kwamba kuna wasomi. Wasomi wametokana na vyama vya ushirika kwa kanda yetu ya Ziwa, hasa hasa Shinyanga na Mwanza. Lakini kabla ya hapo Nyanza ndio ilikuwa nafasi ya kwanza kuchukua hatamu ya kiushirika. Shinyanga na Mwanza walikuwa wameungana kama vyama vya ushirika. Lakini tumekwenda mpaka sasa tunafikia miaka ya nyuma hapa, miaka ya 84 ndio ushirika uko umejitegemea kila mkoa. Ndio maana sisi tukaitwa kanda ya Shinyanga, na tuseme kwamba chama chetu kikuu ni Shireku. Tumekwenda, lakini baada ya kubomoka kwa ushirika tumeona tunaweza tukafananisha na kwamba kila masika ina madhara ya mbu wake. Tumeona ni jinsi gani mfumo wa soko huria lilivyoasili mazingira.
Na mpaka sasa hivi kilio hicho bado kimeasili, imekuwa kama damu. Vijana walio wengi wamekuwa mawakala wa makampuni binafsi. Leo ukimwambia kujiunga na ushirika, anasema kwamba ana ndoto zile zile kwamba kesho tutaruhusiwa, tutafanya mipango yetu. Lakini baada ya mrejesho la simu hii ya miaka 3, huu ni mwaka wa 3 toka tufufuliwe ushirika, tumeona ni jinsi gani ushirika watu wameamka. Mpaka kina mama wanadiriki kulima mapamba haya, mpaka watoto wale wanaomaliza standard 7 wanakubaliana kuingia kwenye mfumo wa kiushirika. Kwa hiyo ushirika ni mkombozi. Bila ushirika hatuwezi kitu. Tumshukuru sana Rais wa awamu ya 5, kweli ni shujaa. Sisi tulipokuja kushawishiwa kwamba tuendelee na ushirika na maafisa ya ushirika, nilikataa. Nilisema kwamba hii ni ndoto, ni ndoto. Mara ya ngapi? Mwaka 2009 ikaja sera ya kufufua ushirika. Tulifika wapi? Tena ndio tukazomewa. Watu wanafungua mabindo hapo, ana mnunuzi wa pamba na hapo mnunuzi wa pamba, lakini asili yake ni wizi. Matunda ya kiushirika. Matunda ya kiushirika moja. Kwanza sasa hivi uhakika wa mbegu zimeboreka. Yaani huwezi ukalalamikia serikali kwamba imetuletea mbegu mbovu, itakuwa ni ndoto. Pili, huduma ya madawa imeboreka. Anajua moja kwa moja mkulima wetu kwamba nitaenda kupata wapi pembejeo. Neno langu kwa Magufuli, aimarishe ushirika, ashike msumeno ule ule bila kuangalia nyuma. Ikiwezekana sisi washirika moja kwa moja tuingie sokoni badala ya kutumia sisi washirika kama mawakala. Sasa hivi ni mawakala. Hatuwezi tukasema kwamba ushirika umejitegemea, ni mawakala wa makampuni binafsi. Leo akilala ameamua kwamba mimi nakata bei yako, anasimama tu. Mpaka saizi tunalalamikia kwanza swala la ushuru, imekuwa ni kero. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba arudi kuweka misingi sahihi ya kundi lake, wanyonge, wakulima wasiokuwa na mtetezi, na mtetezi wetu ni yeye.
Mimi naitwa Kwiyolecha Kilijiwa, mwenyekiti wa AMCOS ya Komisha iliyoko katika kijiji cha Mwongozo, kata ya Mwenge, Salawe, wilaya ya Shinyanga vijijini, mkoa wa Shinyanga. Nataka kuzungumzia historia fupi ya ushirika. Mimi nimekuwa katika ushirika. Baba yangu alikuwa ni mwanachama wa ushirika. Ushirika wakati ule nilioushuhudia nikiwa kijana mpaka nikiwa mtoto mpaka kijana, ulikuwa unanufaisha watu wote kwa ujumla, kuanzia mwanachama mwenyewe, mzazi na familia yake. Mzazi alikuwa anafanya nini? Anauza, analima pamba yake akiwa akishauriwa na nini na akisaidiwa na ushirika. Alikuwa anapewa mbegu bure na ushirika wake, analima pembejeo, analetewa kwa mkopo, akivuna anakuja kulipa nini hizo nani, na bei ilikuwa hakopwi, akiuza analipa nini cash. Kwa hiyo anauza leo analipa leo, lakini baada ya miezi kadhaa hivi, mwezi wa 9 anaitwa tena malipo ya pili, ambayo wakati huo ilikuwa inajulikana malipo ya pili, lakini baadaye kuja kujulikana kwamba kumbe ikiuzwa pamba kule bei ya mbegu ile alikuwa anarudishiwa nani? Mkulima. Kwa hiyo anaitwa mwezi wa 9 anapewa malipo ya pili, na wakati huo huo anaambiwa achukue na mbegu bure. Kwa hiyo bado mzazi alikuwa anaweza kufanya nini? Akiuza atasomesha watoto, lakini wakati huo huo ushirika huo huo ulikuwa unasomesha vijana ambao walikuwa wanamaliza la 7 la 8, wanaajiriwa kama wengine makarani nani, basi inawachukua inawasomesha Kizumbi, ilikuwa inawasomesha chama cha ushirika. Wengi wamenufaika kwa ajili hiyo. Imekwenda namna hiyo, baadaye imefika mahala ushirika ukaanza kuingia wajanja. Pole pole watu wakaanza kukopwa badala ya kulipwa kamili. Wamekopwa, wamekopwa, mwisho kaingia biashara huria. Ushirika ukafa, mimi naita hivyo. Kwa sababu ilifika mahala mtu anapeleka pamba yake leo, atalipwa baada ya miezi 3 mpaka 4 mpaka 6. Hapo ndipo ushirika wafanya ni kusambaa. Lakini nimekuja kushuhudia kitu cha kusikitisha baada ya ushirika kusambaa namna hiyo, ukaingia biashara huria.
Yakaingia makampuni na majineri hayo, jineri za ushirika zikafa, zikaibuka jineri za watu binafsi.
Naitwa Matias Matana Hilela, mhasibu wa chama cha msingi Bukingwa Mandege, wilaya Kishapu, kata Itilima. Nazungumzia hali halisi ya ushirika mkoa wa Shinyanga. Kweli mkoa wa Shinyanga tuna chama kikuu Shireku. Shireku yenyewe imeanza 84, lakini ilikuwa na manufaa sana miaka ya 85, 86. Imefika hatua fulani ikapwaya. Shireku ikapwaya, si ajili ya nini? Ajili ya viongozi. Lakini sema tu kwamba ushirika ni chombo imara, ni safi kama mkitumia vizuri katika nchi yetu ya Tanzania hii. Ushirika ni mzuri mkitumia vizuri, viongozi na nini kila kitu. Sema tu kwamba ushirika mkoa wa Shinyanga ulifanya manufaa sana, hasa Shireku imefanya mambo mengi makubwa. Shireku yenyewe hiyo. Nadhani kila kitu kinachoonyesha kwamba ilifanya moja, mbili, tatu. Kwanza ilijenga shule ya sekondari Buruba pale, manufaa ya Shireku ile, na mambo mengine mengi, imesomesha watoto nini kila kitu. Lakini kuna changamoto. Changamoto zipo, maana changamoto kwamba ushirika uliuawa kabisa kuanzia miaka ya 80 95, kafa kabisa ushirika. Watu wakaendesha kama chombo cha kwao, anavyotaka mwenyewe, kila mtu anavyopenda. Lakini nashukuru awamu ya tano hii imefanya mambo mazuri katika chama cha ushirika mkoa wa Shinyanga. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kupitia rais wetu Magufuli. Amefanya kazi nzuri sana kurudisha nini ushirika. Cha kwanza, mimi nakotoka Bukingwa Mandege nina miaka miwili, ni mwasi wa miaka miwili hivi. Ushirika ulikufa kabisa, mkulima alikuwa hana sauti yoyote ile. Ushirika ulikufa, lakini leo angalau ushirika wenyewe una akiba benki, tuna pesa benki. Mwaka jana tulipata percent, tuna pesa benki. Kwa hiyo changamoto ni kwamba kuna baadhi ya mapungufu, lakini mapungufu menyewe ni kwamba baada ushirika hujakaa vizuri, bado tunaendesha na watu wa makampuni. Ushirika hujakaa vizuri kwa sababu moja, hujaanza kununua pamba, bado tunategemea mashirika binafsi. Kwa mfano mwaka jana mkulima alisumbuka sana, mpaka leo baadhi ya wakulima hawajapata pesa yao ya pamba. Mpaka leo nasema hivyo, mpaka leo hawajapata pesa yao.
Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, ni imani yangu umeweza kufuatilia kipindi hiki toka mwanzo mpaka mwisho. Mwanzoni pale umemsikia mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Shireku akieleza ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya tano kwa hakika imeweza kuchukua hatua madhubuti katika kufufua sekta ya ushirika. Lakini vile vile hapa mwishoni umeweza kumsikia mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Zainabu Telack akikueleza ni kwa namna gani ambavyo kwa hakika wanafanya kila juhudi katika kutekeleza maagizo ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli, lakini pia msimamizi mkuu wa sekta ya kilimo ushirika Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuona kwamba chama cha Shireku na chenyewe kinaweza kuhuika na kuwa sawa sana chama cha KAKU na vile vile kuweza kukidhi matarajio ya wanachama ushirika, lakini pia matarajio ya serikali ya awamu ya tano katika kuona kwamba wakulima na wananchi wa vipato vya chini wanaweza kufaidika na ushirika. Mtazamaji wa TBC1, nataka nikuachie mambo mawili muhimu sana ambayo kwa hakika yanathibitisha serikali ya awamu ya tano imejikita katika kuona kwamba nchi hii inaendeshwa kizalendo, lakini rasilimali za nchi hii zinawafaidisha wananchi. Jambo la kwanza ni uamuzi wa kizalendo kabisa wa kuipa tenda, kuipa kandarasi, kuipa jukumu chama kikuu cha ushirika cha Kahama KAKU kuweza kuagiza kutoka nchi za ng'ambo pembejeo kwa ajili ya sekta ya kilimo cha pamba pamoja na tumbaku. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Zamani ilikuwa tenda kama hii au kandarasi kama hii zinapewa kampuni binafsi ambazo kutokana na kukosa maadili basi mkulima zinamkandamiza kwa bei mara tatu au mara tano mpaka mara 10 ya bei ya kununulia. Lakini safari hii kwa kuona kwamba serikali hii inazingatia uzalendo, Chama kikuu cha ushirika wakulima wenyewe cha Kahama ndio kimepewa jukumu hili, na umemsikia hapa mkuu wa mkoa akikwambia kwamba chini ya uongozi wa mwenyekiti Mzalendo Cherehani, kwa hakika KAKU imekuwa ni kama vile taji katika sekta ya ushirika hapa Tanzania. Lakini jambo la pili muhimu sana ni lile ambalo amelisema hapa mkuu wa mkoa kwamba Shireku ndiyo injini ya uchumi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo serikali katika mkoa wa Shinyanga inafanya kila juhudi kuona kwamba Shireku inakwenda kusimama tena kama ilivyokuwa katika miaka ya 70. Kwa sasa mtangazaji wako Rugenzi Kabale ninasema kwa heri.